ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
يا ذا الأسماء الحسنى، يا خالقنا غفرانا، نسألك وأنت الأسمى، نأمل عفوك سبحانا.
يا خالقنا يا رب، لعبيدك أنر الدرب. يا خالقنا يا رب، لعبيدك أنر الدرب، واملأ عالمنا الحب يا ذا الأسماء الحسنى. يا خالقنا سبحانك، الله التواب الإله الوهاب الرب القريب الطيب المجيب الرقيب الحسيب.
يا رب.
المقيت الوارث السبوح الودود الفتاح الصمد الواحد الأحد الجواد الهادي السيد الشهيد المجيد الحميد.
يا رب.
القهار النصير الغفار الكبير الجبار القدير الظاهر الباطن القاهر الغفور القادر الستير الشاكر الشكور الآخر المؤخر الوتر المصور البر المتكبر المقتدر الخبير البصير.
نور السماوات والأرض، بديع السماوات والأرض.
نور السماوات والأرض، بديع السماوات والأرض.
يا رب.
العزيز القدوس المعطي المحيط الحفيظ العليم القابض الباسط جامع الناس.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن والاه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور المحدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم من النار. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma kiongozi wetu mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni nikiwa wa mwanzo kuihusia nafsi yangu kushikamana na muongozo alokuja nao Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika iman, anatuambia Allah tabaraka wa taala, Ya ayyuhalladhina amanu la takhunu Allaha war rasul wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun. Wa'lamu annama amwalukum wa auladukum fitna wa anna Allaha indahu ajrun adhim. Ndugu zangu katika iman, anatuambia Allah tabaraka wa taala, enyi ambao mliomwamini Allah subhanahu wa taala, enyi waumini, msimfanyie KHIYANA Allah subhanahu wa taala, wala msimfanyie KHIYANA Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ikapelekea mkafanyiana KHIYANA nyinyi kwa nyinyi, hali ya kwamba nyinyi mnatambua. Fahamuni kwamba hakika ya mali zenu na watoto wenu ni mtihani, na yale yote yaliyokuwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo yenye ujira uliokuwa mkubwa. Ndugu zangu katika iman, sote tunafahamu tumeumbwa kwa ajili ya kumwabudu Allah tabaraka wa taala, na ametuleta katika mgongo huu wa ardhi ili aweze kutupa mtihani, na akawa ametuwekea njia, ima njia ya kheri ili kufaulu na kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, ima katika njia ya shari, iyadhan billah, ya kuweza kumpeleka mtu katika moto wa jahannam. Ndugu zangu katika iman, kumfanyia KHIYANA Allah subhanahu wa ta'ala kunapelekea kuharibika kwa mwanadamu katika maisha yake ya kiulimwengu na maisha atakayokutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika iman, Muislamu au mwanadamu anapomfanyia KHIYANA Allah subhanahu wa ta'ala ni kwenda kinyume na yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyokuwa amemwajibisha nayo mwanadamu katika mgongo wa ardhi. Na tunafahamu jinsi ambavyo mwanadamu alivyokubali kuwa chini ya taa, kuwa chini ya kumtumikia Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah akawa amempa khiari mwanadamu huyu, alivyotuambia Allah subhanahu wa ta'ala, inna aradna al-amanata ala as-samawati wal-ardi wal-jibal faabaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan, hakika tulizipa amana, yani maamrisho yetu, tukazidhihirishia mbingu na ardhi na milima, faabaina an yahmilnaha, vikaogopa kubeba amana, kubeba ujumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuchelea yale ambayo mwisho wa kukubali ujumbe ule, vikaogopa. Lakini mwanadamu akawa mwenye kukubali kuchukua amana ya kuwa chini ya taa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hamalaha al-insan, mwanadamu akabeba, innahu kana dhaluman jahula. Lakini mwanadamu ni dhalimu mno wa nafsi yake, kwa sababu anajua fika ameumbwa na Allah, na Allah ndiye anayemruzuku, na Allah ndiye anayemwendeshea mambo yake. Lakini maalasaf, pamoja na kujua yote haya, mwanadamu anakwenda kinyume na yale ambayo Mola wake aliyokuwa amemwajibisha nayo. Ndugu zangu katika iman, tukapeana ahadi na Mola wetu ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, na kwamba mwanadamu atakuwa chini ya taa ya Mola wake. Lakini tulivyokuwa katika mgongo wa ardhi, tukasahau ahadi ile tuliyopeana na Mola wetu, tukasahau, tukawa ni watu wanafanya KHIYANA Mola wetu, tukawa ni watu ambao tuko mstari wa mbele kumfanyia KHIYANA Allah subhanahu wa ta'ala, tukasahau mwisho wa KHIYANA unakuwa ni namna gani mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anatuambia, alam ahad ilaykum ya bani Adam, je, hatukupeeni ahadi enyi watoto wa Adam, enyi wanadamu, alla ta'budu shaitan, msimwabudu shaitani, innahu lakum aduwwun mubin, shaitani kwenu nyinyi ni adui aliyekuwa dhahiri mno. Shaitani kwenu nyinyi anataka kuwapoteza. Shaitani amechukua ahadi ya kuwapoteza. Wa anibuduni hadha siratun mustaqim, niabuduni mimi ambaye niliwaumba nyinyi Na hii ndio njia iliyokuwa imenyooka. Fateni njia hii, njia hii itawapeleka katika maghfira ya Allah, njia hii itawapeleka katika msamaha wa Allah, njia hii itawaingiza katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walaqad adalla minkum jibillan kathira, huu shaitani adui yenu, na si nyinyi tu ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, bali aliwapoteza khalqan kathira, viumbe waliokuwa wengi sana kabla yenu. Huu shaitani amemtoa Nabii Adam katika pepo ya Allah akamleta katika ardhi hii. Huu shaitani ndio sababu iliyopelekea watoto wawili wa Adam wakafanyiana KHIYANA wao kwa wao. Huu shaitani ni adui, amewapoteza umma, zikafikia mahala baadhi ya viumbe wakajita wao ni miungu katika ardhi hii. Walaqad adalla minkum jibilan kathira afalam takunu taqilun. Hivi jamani, hamwezi mkatia akili kutokumfanyia Allah KHIYANA, mkaenda sambamba na mafundisho aliyokuja nayo Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam? Anapokwenda mwanadamu akawa kinyume na yale ambayo Allah aliyokuwa amemuahidi, Allah anamuingiza katika moto wa Jahannam, iyadhan billah. Ndugu zangu katika imani, angalieni katika maisha ambayo tunaoishi, jinsi binadamu walivyomfanyia KHIYANA Allah subhanahu wa ta'ala. Ikafikia mahala watu hawamtegemei Mola wao, ikafikia mahala watu wanakuwa ni washirikina, watu wapiga ramli. Ndio leo kila kona katika miji ya Kiislamu na nje ya miji ya Kiislamu utakuta ni waganga waliokuwa wengi wapiga ramli, kwa sababu wamefanya ushirikina. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala, mwisho wa kumfanyia KHIYANA Allah kunapelekea mwanadamu kuangamia mbele ya Allah. Allah anasema inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah hasamei kabisa dhambi ya kumshirikisha Allah, lakini usamehe dhambi isiyokuwa ya kumshirikisha kwa yule anayemtaka. Ndugu zangu katika imani, shirki ni jambo lilokuwa kubwa, linamuangamiza mwanadamu. Shirki linamtumbukiza mwanadamu katika tabaka la chini katika moto wa Jahannam, iyadhan billah. Bali anaambiwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, walaqad uhiya ilaik wa ila alladhina min qablik la in ashrakta la yahbatanna amaluk. Hakika tunakupa wahi wewe Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, si wewe tu, hata umma uliokuwa kabla yako, kwa mitume waliokuwa kabla yako, lau kama mtamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, itapelekea amali zenu na amali yako kubatilika mbele ya Allah. Anakwenda mwanadamu hali ya kwamba ana amali ya kheri aliyoitanguliza mbele ya Allah, pamoja na kuswali, pamoja na kufunga, pamoja na kutoa zaka, pamoja na kutoa sadaka, pamoja na kufanya amali zote, lakini kwa sababu ya ushirikina Allah anamtumbukiza katika moto wa Jahannam. Ndugu zangu katika imani, hadithi iliyopokelewa na Imamu al-Bukhari na Muslim, hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ijtanibu sab'a almubiqat, tahadharini na mambo saba ambayo yenye kuangamiza. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ashirku billah, ya mwanzo kabisa ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, shirki. Ndugu zangu katika imani, vipi umma wa Kiislamu utakuwa wenye kufaulu ikiwa viongozi ambao wanaongoza, maimamu wa misikitini, viongozi wa taasisi na watu mbalimbali wakiwa ndio watu wa mwanzo kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, kumfanyia KHIYANA Allah subhanahu wa ta'ala? Wapi umma utafaulu ikiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema man ata arrafan au kahinan wasaddaqahu bima yaqul fakad kafara bima unzila ala Muhammad, yoyote yule ambaye mwenye kumwendea kuhani au mpiga ramli na akamsadikisha yale anayosema, ameshakufuru kwa yale yote yaliyoteremshwa juu ya Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Uislamu utakuwa namna gani? Vipi tuwe nyuma ya watu ambao kwanza wameritadi, wametoka nje ya Uislamu, wapiga ramli, watu wenye kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala? Angalia maafa, angalia madhara ya kumfanyia Allah subhanahu wa ta'ala KHIYANA.
Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala itakapofikia mahala tukamfanyia Mola wetu KHIYANA, ametuleta kwa ajili ya kumwabudu yeye, tukamfanyia KHIYANA Allah, inapelekea tunamfanyia KHIYANA Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndiye yule ambaye aliyekuja na ujumbe, aliyetumwa na Allah, na Allah akatusifia sifa ya Mtume Muhammad, qad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Amekuijieni mjumbe anayetoka kwa Allah. Mjumbe huyu anatokana katika nafsi zenu, ni Mtume Muhammadin sallam, si malaika, si jini, bali ni mtu ambaye anatokana nafsi zenu wenyewe. Mnamfahamu fika kwamba huyu ni Muhammad bin Abdullah. Azizun alayhi ma anittum, yanampa tabu mno yale ambayo yenye kushughulisheni nyinyi, yenye kuwapeni tabu nyinyi. Harisun alaikum, anapupa huyu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, anapupa juu yenu. Bilmu'minina raufur rahim, lakini kwa waumini huyu Mtume Muhammadin sallam, huyu Mtume Muhammad kwa Waislamu ana huruma, hataki hata mmoja katika umma wake aingie motoni, iyadhan billah. Allah tujalie tuwe ndani ya shafaa ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mtume anapupa, hataki hata mmoja katika umma wake aingie ndani ya moto wa Jahannam. Lakini umma wa Kiislamu baada ya kumfanyia KHIYANA Allah, umepelekea unamfanyia KHIYANA Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Vipi kumfanyia KHIYANA Mtume Muhammadin sallam? KHIYANA ya kumfanyia Mtume ni kufanya yale ambayo una kinyume aliyokuwa ameamrisha, ni kwenda kinyume na yale aliyokuwa ameamrisha, ni kwenda kinyume na yale ambayo alikuwa amekataza. Mtume anapoamrisha jambo kwa Muislamu jukumu lake ni kusarenda na kufata. Mtume anapokataza jambo kwa Muislamu anatakiwa ajiepushe. Ndio maana Allah akamleta Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana Allah akatuambia miongoni mwa sababu za kuingia motoni ni kumkhalifu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allah anasema katika surati Nur, falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi, watahadhari ummati Muhammadin, wale wote ambao watakaokhalifu amri ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, watahadhari wale ambao wenye kwenda kinyume na mwongozo alokuja nao Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Falyahdhari alladhina yukhalifuna an amri an tusibahum fitna au yusibahum adhabun alim, isije ikawapata fitna au adhabu yenye kuangamiza kwa sababu kwenda kinyume na yale aliyotuamrisha nayo Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, bali Allah subhanahu wa ta'ala anaapa kwenye Qur'ani na hajaapa kwenye hukumu ila katika aya hii, fala wa rabbik la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum, na apa kwa haki ya Mola wako ewe Muhammad, hawa hawawezi kuwa wenye imani ya kweli ila mpaka wakufanya wewe Muhammad kuwa hakimu kwa kila jambo ambalo walokuwa wamekhilafiana baina yao. Thumma la yajidu fi anfusihim haraja mimma qadaita, kisha katika nafsi zao wasiwe wana fundo lolote kwa kujua jambo hili kalisema Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, jambo hili kalihukumia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa Muislamu wa kweli anapoambiwa maneno haya kayatamka Mtume, hana khiari ya kuuliza shekhe wangu ametamka nini. Muislamu anapokasema Mtume hana khiari ya kusema baba yangu anasema nini. Muislamu anapokasema Mtume hana khiari ya kusema shekhe wangu msimamo wake ni upi. Jukumu ni kusarenda kwa kila lile ambalo alitaja Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah alayhi rahmatullah anasema, fakullu man kharaja an sunnati rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kila yule ambaye atakayetoka katika mwenendo wa Mtume Muhammad na yale yote aliyokuwa ameyatekeleza akayaamrisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, faqad aqsama Allahu binafsihi almuqaddasa, Allah ameapa kwa nafsi yake iliyokuwa imetukuka, annahu la yu'min, mtu huyu bado hajawa na imani, hata yardha bihukmi rasulillah, mpaka aridhie kwa kila jambo ambalo kalitamka Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, bado una mafundisho ya Uislamu, Muislamu akawa anaona moyo wake una khiari ya kuchagua lile analotaka yeye alifanye, Hili aloambiwa la Mtume bado hana khiari nalo, huyu amemfukua na KHIYANA kwa yale alokuja nayo Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na Allah amesema wama kana limu'min wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amra an yakuna lahum khiyaratu min amrihim. Huwezi ukampata mu'min muislam mwanamume au muislamu mwanamke pindi Allah na mtume wake wanapolihukumia jambo kisha yeye akawa na khiari afanye au asifanye. Huwezi kumpata mu'min mwenye kuswali mwenye kufunga akawa na khiari katika nafsi yake kwa kauli ya Allah na kauli ya mtume. Ndugu zangu katika iman, angalia masahaba, angalia salaf hadhi umma, jinsi gani walivyokuwa wanaogopa kwenye mafundisho ya mtume, kuona kwamba jambo aloamrisha mtume wao walipinge kama ni KHIYANA iliyokuwa kubwa. Leo utamwambia mtu fuga ndevu, anakwambia uchafu. Sikwambii kwamba akisema kwa yakini analozungumza ni kufuru, anatoka ndani ya Uislamu, sijakwambia hivyo, lakini kwa ujahili alokuwa nao. Rawa al-Imam Muslim alayhi rahmatullah min hadithi Abdullah ibn Abbas, anasema Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, raa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam rajul wa fi yadihi khatam min dhahab. Mtume amemwona mmoja katika masahaba zake, katika mkono wake kuna pete ya dhahabu. Fanazahu wa tarahu, Mtume akaichukua ile pete akamvua, kisha akaitupa. Akasema anaweka mmoja wenu katika mkono wake kijinga cha moto. Akasirika Mtume akaondoka. Faqila lirajul, akaambiwa yule mtu baada ma dhahaba Rasul sallam, baada ya Mtume kuondoka, khudh khatamaka, chukua pete yako, intafa'u bihi, kaiuze, kaifanyie manufaa mengine, usiivae, haram, Mtume kataza, lakini fanyia mambo mengine. Angalia mawqif ya Waislamu, kafanyie jambo jingine pete ya dhahabu. Maadamu Mtume kaichukua kataza kakuvua, basi kampe mkeo, kaiuze, fanyia sadaka, kaiuze, kafanyie jambo jingine, badilisha. Anasema la wallah, naapa kwa Allah, la akhudhuhu abadan, siwezi nikaichukua hii pete kabisa. Baada ya Mtume sallam kuivua kwenye kidole changu na kaitupa, akaacha pete ya dhahabu. Nini? Anaogopa kauli ya Mtume, asio mwenye kumfanyia Mtume KHIYANA. Hawa ndio masahaba ridwanullahi alaihim, wanaogopa mafundisho ya Uislamu. Sijakwambia hadithi iliyopokelewa na Imam Bukhari na Muslim. Hadithi imekuja min tariqi Nafi' Maula ibn Umar anna ibn Umar radhiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la tamna'u ima Allah masajida. Mtume anasema msiwazuie wanawake kwenda msikitini, wanavyoomba ruksa wapeni ruksa waende msikitini. Maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala Bilal bin Abdullah bin Umar wallahi lanamna'ahun. Bilal mtoto wa Ibn Umar akasema mimi nitazuia. Kwa nini? Alikuwa na wivu wa kimaumbile. Mimi nitazuia. Ibn Umar anamwambia uhadithuka an rasulillah wa taqul wallahi lanamna'un. Fasabbahu sabban sayya, akamtukana matusi makali. Katika riwaya nyingine akasema la ukallimuka abadan, sikuzungumzishi tena wewe. Nakwambia amesema Mtume, wewe unaniambia mimi sitamzuia. Kama vile hadithi ya Abdullah bin Mughaffal, Mtume anasema Abdullah bin Mughaffal, naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anil khadhf, Mtume amekataza khadhf. Khadhf ni kuchukua vijiwe kumponda mnyama. Mtume amekataza, akasema innahu la taqtulu saidan, hauwi ukichukua kijiwe kidogo ukamponda sungura ukamponda mnyama mdogo, hafi kwa sababu ya ile, haiwezi kumletea madhara isipokuwa unaweza ukamvunja ukamtoa jicho au ukamvunja jino. Mtume anasema hivyo. Mmoja katika jamaa wa karibu wa Abdullah bin Mughaffal khadhafa, akachukua kijiwe akatupa kumponda mnyama. Fanahahu, akamzuia. Faqala inna rasulallah naha an qadhf, Mtume amekataza. Faada rajul, mtu akaja kurejea mara ya pili. Alichokisema Mtume sallam, Abdullah akasema uhadithuka an rasulillah, nakwambia Mtume amekataza. Thumma udta, kisha unarejea, takhdhuf, unatupia jiwe. La ukallimuka abadan, wallahi sikuzungumzishi tena. Waliogopa KHIYANA katika mafundisho ya Uislamu. Leo wako Waislamu wangapi Unaambia amesema Allah, amesema Mtume, hawajali katika maisha yao. Ndugu zangu katika imani, tutahadhari pindi tutakapomfanyia KHIYANA Allah tabaraka wa taala, tutapelekea kumfanyia KHIYANA Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tutakapomfanyia KHIYANA Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, itapelekea tufanyiane KHIYANA sisi kwa sisi. Tutachukiana, tutatukanana, tutabughudhiana, tutasengenyana, tutadhulumiana, tutafanyiana mambo mengi ya uadui na uadui, tutabughudhiana. Msingi wa kubughudhiana sisi kwa sisi ni KHIYANA tulomfanyia Allah na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Matunda yake na sisi tutafanyiana KHIYANA sisi kwa sisi. Ndugu zangu katika imani, KHIYANA ambayo tutakuja kufanyiana sisi kwa sisi, kwanza tutatukanana sisi kwa sisi, tutabughudhiana sisi kwa sisi, tutasengenyana sisi kwa sisi, tutatafutiana aibu sisi kwa sisi, tutafanya mambo chungu mzima. Ni matunda ya ile athari ambayo tulomfanyia KHIYANA Allah na Mtume. Je, matunda yake yanakuwaje? Athari yake inakuwaje? Atakuja Muislamu au mtu yeyote asiyekuwa Muislamu anaweza kutaka ushauri, akaambia bwana, naomba unisaidie, unaje jambo hili na jambo hili na jambo hili, naomba unipe njia iliyokuwa nzuri, naomba unipe mwelekeo uliokuwa mzuri. Kwa sababu ya athari ya kuwa mbali na mafundisho ya Uislamu, atampoteza Muislamu, hataona yukoje huyu. Mtume SAW salam asema, man ashara ala akhihi bi amri wa huwa ya'lam anna rushdi fi ghairi faqad khana. Anapomwelekeza Muislamu kumwelekeza ndugu yake Muislamu juu ya jambo fulani, hali anajua kwamba ukweli ulivyo ni jambo fulani ndio bora, lakini yeye akamfanyia jambo jingine, ameshamfanyia KHIYANA. Angalia matunda hayo ya kukhalifu kitabu cha Allah na sunna za Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, kwa nini tunafikia hatua hiyo? Rawa al-Imam Muslim min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Angalia hatari ya KHIYANA sisi kwa sisi. Anasema Mtume sallam, atadruna mal muflis, mnamjua nani yule ambaye aliyekuwa muflis? Kwa haraka ukinijia mimi na wewe tukaulizwa nani muflis, utasema fulani alikuwa ni manager katika shirika fulani, fulani alikuwa ni mwalimu katika shule fulani, fulani alikuwa mfanyabiashara fulani, alikuwa waziri fulani, alikuwa mbunge fulani, alivyotoka kwenye cheo au alikuwa hivi au ikawa hivi. Yani fikra za haraka, hana kitu kwa akili haraka. Atadruna mal muflis? Masahaba wakasema al muflis fina man laysa lahu dirham wala mataa, ni yule muflis tunayemjua sisi ya Rasulullah, ni mtu ambaye kwanza hana pesa, hamiliki pesa. Isitoshe ukiingia kwake hana kitanda, hana kochi, au mtu mwenyewe hohehahe ndani, mataa, vitu vya ambavyo vya wewe kumsaidia. Huyu ndio tunamjua sisi ni muflis, na ndio akili ambayo mimi na wewe tunaweza kuizungumza hivyo. Mtume akasema almuflis min ummati yati yawm alqiyama, muflis ni katika umma wangu anayekuja siku ya Kiyama bisalati wazaka wa haji wa ghairu dhalika min a'malin saliha, anakuja siku ya Kiyama na matendo yaliyokuwa mema, kaswali, kafunga, kafanya yote yaliyokuwa ya kheri, anakuja siku ya Kiyama. Wayati qad shatama hadha, anakuja lakini ameshamtukana huyu duniani. Wa dharaba hadha, ameshampiga huyu. Wasafaka dama hadha, na amempiga mwingine kamjeruhi, kamtoa damu huyu. Wa akhadha mala hadha, akadhulumu mali ya huyu. Waghtaba hadha, na akamsengenya huyu, na akafanya kuwafanyia watu kutokana na ile KHIYANA aliyokuwa ameifanya katika mgongo wa ardhi. Huyu ndio muflis, anasema Mtume sallam. Inachukuaje? Fayudha min hasanatihi, yanachukuliwa mema yake yote ya swala, ya zaka, ya haji, ya kadha ya kadha, yanachukuliwa yale yote aliyokuwa ameyafanya, kisha wanapewa wale ambao walikuwa amewadhulumu haki yao katika ulimwengu, kawafanyia KHIYANA katika ulimwengu. Fa in faniyat min hasanati, subhanallah, mema yamemalizika, Mema yamekwisha, yanachukuliwa madhambi ya wale ambao alikuwa amewafanyia KHIYANA katika ardhi hii. Faturis alayhi, anatupiwa yale kisha anatupwa motoni. Angalia matatizo ya kukhalifu kitabu cha Allah, matatizo ya kukhalifu sunna za Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, inapelekea Muislamu anakwenda kuangamia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Aqulu ma tasma'un wastaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Ndugu zangu katika iman, ziko tabia za watu wanaswali, wanafunga katika harakati alhamdulillah, mambo ya kheri, lakini mtihani, Allah amewapa mtihani wa kufuatisha aibu za watu, KHIYANA ya kufuatisha matendo ya watu. Angalieni ndugu zangu katika iman, rawa al-Imam al-Baihaqi fi sunan fi shu'bat al-iman hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu, na inda Abi Daud hadithi ya Zaid bin Arqam kama sikosei. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ya ma'shara man amana bilisani, enyi mkusanyiko wa Waislamu ambao mmeamini kupitia ulimi zenu, ndimi zenu, walam yadkhul iman fi qalbi, lakini imani haijaingia katika nyoyo zenu. La tatba'u aurati almuslimin, msifuatishe sana aibu za Waislamu, kuweni mbali na kufuatisha matendo ya watu, aibu za watu. Angalia aibu yako, mizani unayo. Bal insanu ala nafsihi basira, mwanadamu anaijua mno nafsi yake. Angalia mizani yako, angalia aliyokuwa mbele kwa Mola wako. Usije siku ya Kiyama katika mizani ukajikuta mema yako yote yameondoka. La tatba aurati almuslimin, usifuate aibu za Waislamu. Waman tataba aurati akhi muslim, yoyote yule ambaye kajifunga kibwebwe akawa anafuatisha aibu za Muislamu mwenzie, tataba Allahu auratahu, Allah naye anafuatisha aibu zake. Waman tataba Allahu auratahu, na yule ambaye Allah anafuatisha aibu yake, yufadhihu walau fi jawfi baiti, Allah anamfedhesha hata pembeni ya ukuta wake. Angalia madhara ya KHIYANA. Ndugu zangu katika iman, Allah anatuambia ndani ya Quran, ya ayyuhalladhina amanu la takhunu Allaha war rasul wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun, enyi ambao mliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala, msimfanyie KHIYANA Allah subhanahu wa ta'ala, wala msimfanyie KHIYANA Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ikapelekea mkafanyana KHIYANA nyinyi kwa nyinyi. Ndugu zangu katika iman, Muislam lazima aishi kwa tahadhari ya kuogopa yale yote ambayo Allah alikuwa ametuambia, awe katika mstari wa kufuata yale ambayo Mola wake alikuwa amemwagiza, na kuwa mbali na yale ambayo Mola wake alimwambia ayawache, na awe mbali na yenyewe. Vile vile awe na mstari wa mbele kufuata sunna za Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, ikitokea tukawa kinyume na Allah kwa yale anayotuagiza, tukawa kinyume na Allah kwa yale anayotukataza, tutakuwa mstari wa mbele kumfanyia KHIYANA Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Isitoshe tukifikia hatua hiyo, tutakuwa sisi kwa sisi tunabughudhiana, tunaumizana, tunatukanana, tunafikia mahala tunashindwa kujua mwelekeo wetu uko wapi, ambao ni jambo lilokuwa baya, ambao katika mustakbal hauwezi kutufikisha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala katika hali ya usalama. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin, Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa adhill ash-shirka wal mushrikin. Allahumma tahhir al-masjid al-aqsa min al-yahudi al-ghasibin wa akhrijhum minhum adhillatan saghirin. Allahumma ansur al-mujahidina fi sabilika fi kulli makan. Allahumma ansur al-mujahidina fi sabilika fi kulli makan. Allahumma ansurhum ala aduwika wa aduwihim برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منه ما بطن، وبارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وقواتنا وأزواجنا وذرياتنا برحمتك يا أرحم الراحمين، والحمد لله رب العالمين.
الواحد الأحد، الجواد الهادي، السيد الشهيد، المجيد الحميد.
يا رب.
القهار النصير، الغفار الكبير، الجبار القدير، الظاهر الباطن، القاهر الغفور، القادر الستير، الشاكر الشكور، الآخر المؤخر، الوتر المصور، البر المتكبر المقتدر الخبير البصير.
نور السماوات والأرض، بديع السماوات والأرض.
نور السماوات والأرض، بديع السماوات.
أضفيت على الحسن العبقا، فالورد تضوع واعتنقا. حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوينا